Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Yanga kupitia kwa wadhamini wao GSM walikuwa kwenye mikakati ya chini chini ya kuangalia uwezekano wa kuwafanyia surprise club ya Simba Sports Club. Walitaka kumsajili Deo Kanda ambaye alikuwa Simba Sports Club kwa mkopo kutokea TP Mazembe ya DR Congo. Klabu ya Dar es Salaam Africans walishazungumza mpaka na wakala wake ambaye aliwaelekeza kwa TP Mazembe, huku ikidaiwa walikuwa wakimtumia Papy Kabamba Tshishimbi kumshawishi Deo Kanda. Lakini habari za ndani ambazo tumezipata ni kwamba mchongo huo umekufa baada ya klabu ya Simba Sports Club kumwekea mkataba wa miaka miwili mezani. Deo Kanda alikuwa na mkataba wa miezi 6 na klabu ya Simba Sports Club ambao unamalizika mwisho wa msimu huu, lakini uongozi wa timu hiyo kupitia kwa ofisa mtendaji mkuu Senzo Mazingisa Fasta, baada ya kufahamu mchongo huo ulimwita mezani. Akiwa na mmoja ya mawakala wake alikutana na klabu ya Simba Sports Club wiki iliyopita na mwenyewe alikiri kunyemelewa na klabu ya Dar es Salaam Africans kutokana na baadhi ya viongozi wa timu hiyo kumfuatilia na kutaka kumvuta kwao kwa ajili ya msimu ujao. Habari za uhakika ambazo tumezipata ni kwamba Deo Kanda aliwaacha klabu ya Dar es Salaam Africans kwenye mataa, na wiki iliyopita Ijumaa Simba Sports Club walimpa mkataba ambao muda wowote hata usaini na kuwarejeshea, kwani wameshakubaliana kila kitu. Zoezi hilo lilifanyika kimya kimya kwenye ofisi za klabu hiyo Posta katika gorofa ya Diamond jijini Dar es Salaam. Senzo alipotafutwa alisisitiza kila mchezaji ambaye yupo katika mipango yao kwa ajili ya msimu ujao hataondoka na wale wanaomaliza mikataba wataongezewa. Tunafahamu tuna jukumu kubwa la kuwabakisha wachezaji wetu ambao wanamaliza mikataba, lakini hilo hatuna wasiwasi nalo, kwani kila kitu kitakwenda sawa kama ambavyo benchi letu la ufundi ambavyo litakuwa linahitaji, anasema Senzo Mazingisa. Ingawa mchezaji huyo hajataka kuzungumza lolote kuhusu mkataba mpya, kocha wa klabu ya Dar es Salaam Africans Luc Eymael alikiri ni ngumu kumpata mchezaji kutoka Simba Sports Club kama wakiwa na mahitaji naye katika kipindi hiki. Ndiyo maana yeye hajapendekeza mchezaji yoyote kutoka kwao licha ya kuhusishwa pia na Clatous Chama. Nadhani zilikuwa ni kama drama, kama ambavyo Simba inataka kujijenga na kuimarika. Ilikuwa ngumu kutuuzia mchezaji kama Deo Kanda, kwani hata nasi tupo katika harakati za kufanya usajili wa maana ambao hautakuwa na makosa ndani yake kama msimu uliopita, anasema Luc Eymael. Tupo sokoni na kweli tunatafuta winga mwenye uwezo ambaye tutakuwa na imani naye. Tutapata aliyekuwa bora zaidi ya Deo Kanda ambaye atakuja kuleta tija ndani ya timu. Alisema Luc Eymael ambaye rada yake ya kusaka wachezaji ipo DR Congo na Rwanda. Deo Kanda alijiunga rasmi na klabu ya Simba Sports Club Julai 2019 kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja akitokea TP Mazembe ya DR Congo ambayo ameitumikia tangu mwaka 2009. Akitwaa taji la ligi ya mabingwa Afrika mara mbili, kombe la shirikisho mara mbili, lakini pia wakitwaa ubingwa wa ligi kuu ya DR Congo zaidi ya mara 6. Kwa muda wa miezi 6, Deo Kanda amekuwa mchezaji wa kutegemewa katika kikosi cha Simba Sports Club, akihusika katika kutengeneza mabao na kufunga, akiwemo katika mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya watani zao Dar es Salaam Africans. Deo Kanda amehusika katika mabao mengi waliofunga wachezaji wenzake. Kama hilo alitoshi, Deo Kanda amefunga mabao 7 katika ligi kuu mpaka sasa, huku akionekana kucheza mechi chache lakini kwa kiwango cha kuvutia. Kupiga chenga, kukimbia na kusimama haraka katika nafasi sahihi, kupiga pasi za mwisho na kufunga mabao ni mambo ambayo yanainufaisha zaidi klabu ya Simba Sports Club. Ni wazi katika wachezaji waliokuwa kwenye ligi, Deo Kanda ameonyesha kiwango bora katika kumiliki mpira, kutengeneza nafasi za kufunga, kupiga vyenga na hata muda mwingine kufanya mwenyewe. Deo Kanda uzoefu wake wa soka la Afrika na Tanzania kiujumla vitakuwa na faida kwa Simba Sports Club msimu ujao, kwani ni mchezaji ambaye hatohitaji kupewa muda kuzoea na kuhimili mazingira na mfumo wa staili ya kiuchezaji katika mashindano makubwa. Uzoefu huo ameupata kwa kucheza ligi za nchi tofauti kama vile DR Congo, Angola, Ugiriki, Morocco na Tanzania. Pia amecheza katika mashindano ya klabu bingwa ya dunia, ligi ya mabingwa Afrika, kombe la shirikisho Afrika na kombe la mataifa ya AFCON. Kutokana na uwezo wake wa kucheza nafasi ya winga, Simba inaweza kumpanga katika mfumo wa 4-4-2 akicheza kulia na kushoto. Anaweza kutumika pia katika mfumo wa 4-2-3-1.
Akicheza kama kiungo wa ushambuliaji wa pembeni na kushindana na mabeki wenye uwezo kutoka katika klabu nyingine kubwa Afrika au hata hapa ndani. Wakati mkataba wake ukiwa unaelekea ukingoni kabla ya ligi kuu bara kusimama, Deo Kanda aliwahi kusema kuwa malengo yake makubwa ni kuendelea kusalia katika klabu hiyo na kucheza kwa muda mrefu. Hivyo miezi 6 aliyosaini hapo awali kama vile haitoshi, hivyo anaomba ofa nyingine. Nipo na ofa nyingi kutoka katika maeneo mbalimbali, lakini natamani kubaki na kuendelea kucheza soka hapa Tanzania, hasa katika klabu yangu ya Simba Sports Club. Lakini kama linaweza kutokea lolote, nitaeleza pia wakati ukifika. Najua mashabiki wa Simba Sports Club wananipenda na hii ni namna wanavyoishi na mimi. Nafurahi kwa kweli, ndio maana napambana ili niendelee kucheza hapa kwa muda mrefu, anasema Deo Kanda. Bwana, kwa maelezo ya Deo Kanda anaonyesha kutamani kuendelea kusalia katika klabu ya Simba Sports Club na mashabiki wa klabu ya Simba wanamkubali kwa kile kitu ambacho anakifanya. Taarifa nyingine ni hii ambayo inamhusu beki wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto. Mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Africans wanaweza kuwa na sababu ya kuanza kutabasamu kufuatia taarifa za uongozi wa timu hiyo kwa kushirikiana na mdhamini wao GSM kuwa katika hatua za mwisho za usajili wa beki wa kati wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto. Taarifa kutoka ndani ya Coastal Union zinasema uongozi wao utakutana na ule wa Yanga pamoja na GSM mwishoni mwa wiki hii ili kukamilisha dili hilo, ili mwakani Mwamnyeto ambaye pia ni beki wa timu ya taifa Taifa Stars aanze kuitumikia timu hiyo. Awali mchezaji huyo alikuwa pia akiwaniwa na watani zao Simba Sports Club. Hata hivyo, baada ya kupigana vikumbo tokea dirisha dogo la usajili la Januari, Simba Sports Club inaonekana kuachana na mbio za kumsajili na kuangalia wachezaji wengine. Taarifa zinasema mazungumzo hayo yalikuwa yamshirikishe meneja wa mchezaji huyo Kasa Musa, ambaye hata hivyo hataweza kuhudhuria kutokana na kukwama nchini Italia kutokana na kutokuwepo usafiri wa ndege wa moja kwa moja kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Kasa ni mtu muhimu katika dili hilo, lakini Italia imezuia safari ya ndege kuingia kutoka kama ilivyo Tanzania. Mpaka sasa naweza kusema kuwa Bakari Mwamnyeto amefikia hatua nzuri za kuichezea klabu ya Yanga msimu ujao. Mazungumzo yameenda vizuri na baadhi ya timu kubwa ambazo zilikuwa zinamtaka zimeshindwa kuendelea na mazungumzo. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ya Bakari Mwamnyeto kuhusiana na kujiunga na Yanga. Imeonekana kwamba klabu ya Dar es Salaam Africans imeonyesha nia kubwa ya kutaka kuendelea kusalia naye, hivyo Bakari Mwamnyeto anatajwa kuendelea kujiunga na klabu hiyo ya Dar es Salaam Africans kwa msimu ujao. Jina langu ni Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili uwe mmoja ya wanafamilia.